Bismillahi rahmani rahim. Ameuliza muulizaji, anasema naomba kuuliza, hivi 40 ya mama aliyejifungua, yani aliyezaa, huwa anakaa ndani siku 40 au hazifiki? Maana wengine wanasema unaacha siku mbili. Aljawab, bismillahi rahmani rahim. Alqawlu bi 40 lilmar'ati allati wada'at hamlaha huwa qawlun muntashirun baina an-nasi wa laysa qawlan lahu alaqa bishar'i ala annahu yajibu an yakuna 40. Kauli ya kusema kwamba mwanamke aliyezaa anakaa siku 40, hii ni kauli ambayo imezoeleka kwa watu kutamkwa kwamba 40 ya mwanamke, lakini kauli hiyo si kauli ya kisheria, isipokuwa sheria ya Kiislamu imekuja katika kubainisha kwamba mwanamke ambaye amezaa ule muda wake wa ile ada yake ya uzazi, kwa maana muda wa kupata nifasi, kwamba aqallu ayamin nifasi 10 ayamin ala qawlin wa ala qawlin 15 yawman, kwamba ile damu ya uzazi ya mwanamke baada ya kuzaa kwa mujibu wa sheria kwamba uchache wake, yani uchache wa siku za kupata ile ada yake ya uzazi ni kupata ada yake kutoka damu ya uzazi ile baada ya kuzaa kwa muda wa siku 10 kwa kauli ya baadhi ya maulama, na hiyo ndio kauli mashuhuri katika madhehebu ya Ibadhi. Na katika upande wa Ahli Sunnah wal Jamaa kauli mashuhuri ni kwamba anapata siku 15 kwa uchache, wa aktharuhu 40 yawman, na wingi wake ni siku 40. Kwa maana ikiwa damu itaendelea kutoka, basi mwanamke aliyetoka na damu hiyo ya ada ya nifasi au ada ya uzazi, basi yeye aitazame damu ile, ikiwa ni ndani ya siku 40 inatoka, basi itakuwa hiyo ni damu ya nifasi. Kwa maana ikizidi baada ya 40 kuendelea kutoka, mfano siku 41 imetoka tena damu, itakuwa hiyo si damu yake ya nifasi, kwa sababu damu ya nifasi huwa haizidi kutoka ndani ya muda wa siku 40. Vile vile nitoa tambihi ya kwamba mwanamke baada ya kuzaa, basi ikiwa idha nqata'a anha nifasuha qabla tamami 40 yawman fa innaha takunu tahira, ikiwa damu yake ile ya ada ya uzazi itamaliza kabla ya kufika siku 40, basi damu hiyo itakuwa imeondoka na anahesabika mwanamke huyo kuwa ni mwanamke ambaye yuko tahara, kwa maana inamlazimikia pale akoge na aanze kufanya ibada zake za swala na ibada nyingine mbalimbali kama kawaida, na si lazima asubiri siku 40. Tuchukulie mathalan amepata ada ya nifasi siku 12, ya 13 katoharika, akaona alama zote za tohara, akaziona wazi wazi na damu haipo, basi siku hiyo 13 anawajibikiwa, ni lazima, ni wajibu ajitoharishe siku hiyo, akoge na afanye ibada zake kama kawaida, japo kuwa siku ni ya 13 mathalan, ya 14, ya 12, itavyokuwa, kwa kauli ya kwamba uchache wake ni siku 10, na kwa kauli kwamba uchache wake ni siku 15. Ikiwa hajapata tohara bado, basi asubiri mpaka tohara ipatikane. Lakini ikipata tohara mfano siku 16, 17, mfano damu haipo, shakatika tayari, basi akoge na afanye ibada zake kama kawaida. Tena ni wajib, si khiari. Wanawake wengi katika zama zetu hizi wamekulia katika baadhi ya mazoea ya kwamba lazima asubiri siku 40. Damu shamaliza ndani ya siku pengine 10, 12, 13 au ndani ya siku 20, anasema kwamba la, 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 bado sijatoharika bado mpaka 40 ifike. Hapana, sheria haikuweka 40 ndiyo siku ya kutoharika, bali kwamba imetuwekea kuwa ni alama ikiwa bado damu itatoka kwa mwanamke Aliyezaa ndani ya siku 40 zile, mfano siku ya 39 imetoka damu, tutasema kwamba hiyo ni katika damu yake ada ya mwezi, ni ada ya uzazi. Imetoka ndani ya siku ya 37, naam, inawezekana kuwa ni nifasi. Imetimia 40, ikitoka damu baada ya 40, pale itakuwa hiyo damu si nifasi. Hiyo ndio maana ya kwamba 40, na si kwamba mwanamke akae ndani siku 40, hapana. Pia hii ni katika khurafa nyingine au makosa mengine, na ni hukumu ambayo inaitoa watu hali ya kuwa katika sheria ya dini haiko hivyo. Mwanamke aliyezaa anaruhusika kutoka nje kufanya kazi ya lazima, anaruhusika. Ikiwa ni mwalimu mathalan, nataka kwenda kusomesha katika darasa, anaweza kusomesha mambo ya kawaida ambayo si kusomesha Qur'ani na mengineyo, anaweza kuyafanya. Lakini baadhi ya watu kwamba mwanamke akishazaa wanamwambia wewe kaa ndani tu chumbani usitoke mpaka siku 40 zimalize. Ya 41 ndio wanamtoa mwanamke tena kwa shughuli fulani, wanafanya sherehe fulani, wanapiga pengine watu ngoma, wanarusha pengine unga wa sembe juu ya nyumba zao, baadhi yao wanakata pande vya nyama na kutupa juu ya bati pengine au katika paa la nyumba. Haya yote ni katika mambo yaliyokuwa ni ya kimila potofu, wala hayakubaliki katika sheria ya Kiislamu. Kwa hivyo mwanamke si lazima kufika siku 40 ndio atoharike, bali akitoharika kabla ya hapo ni lazima afanye ibada kama kawaida na akoge tohara kamili kwa kuwa ametoharika. Si sharti kuwa 40, na wala hakuna kuachia mbili wala tatu, itavyokuwa vyovyote ni kuangalia kwamba je, damu imekwisha au haiishi. Imekwisha ajitoharishe, haijaisha asubiri kwa mujibu wa ile hali ilivyo, kwa kusubiri siku moja au mbili, ikiwa naona kwamba bado ile hali ya damu inakuja na uchafu ambao mchanganyiko wake na damu damu vile vile, asubiri kwa siku moja au mbili. Baada ya hapo ajitoharishe na afanye ibada kama kawaida. Hiyo ndio jawabu kwa mukhtasar. Wal ilmu inda Allah, wallahu a'lam.